Tazama historia kamili ya Dogo Patteni. Kweli watu huwa wanatoka mbali sana. Sikiliza na tazama kwa makini historia ya Dogo Patteni kutoka mwanzo wa maisha yake mpaka alipofika sasa. Jina halisi. Mstari wa jina halisi la Dogo Patteni ni Patrick Peter, lakini wengi wanamfahamu kwa jina lake la kisanii Dogo Patteni. Alizaliwa mkoani Mbeya, Tanzania, katika familia ya kawaida ya Kitanzania. Alizaliwa miaka ya mwanzoni mwa 2000. Tarehe rasmi haijulikani wazi kwa umma. Mtazamaji wangu, nikuombe usubscribe channel yangu hii pendwa kabisa, ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu na uwe mtu ambaye unayependa kujifunza na kuelimika kimaisha, na pia upate mbinu mbalimbali za kimaisha na mbinu za kukufanya ufanikiwe. Please msikilizaji wangu, nikusihi kutazama video hii mpaka mwisho, maana inaelimisha sana. Maisha ya utoto. Patrick alikulia katika mazingira ya maisha ya kawaida yenye changamoto nyingi. Akiwa bado mdogo, alionyesha kuwa na vipaji vya sanaa, hasa uigizaji, kuchekesha na kuigiza sauti mbalimbali. Alikuwa mtoto mwenye roho ya ucheshi, akili ya haraka na uwezo wa kuongea kwa mvuto, mambo ambayo baadaye yalimweka kwenye ramani ya burudani Tanzania. Kupata umaarufu. Umaarufu wa Dogo Patteni ulianza kupanda alipohamia Dar es Salaam, ambako alikutana na watu waliompa nafasi ya kuonesha kipaji chake. Kipaji chake cha kuigiza sauti za watu wakubwa akiwa na umbo la mtoto kilimtofautisha sana na wengine. Hapo ndipo jina Dogo Patteni lilipozaliwa, likiwa ni mchanganyiko wa dogo kutokana na umbile lake dogo na Pateni kutokana na jina lake halisi Patrick. Kipaji chake kilimfanya kuwa kivutio kikubwa kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, TikTok na YouTube, ambako alianza kuposti video fupi za kuchekesha. Vichekesho vyake vingi vilihusisha uigizaji wa maisha ya watu wa kawaida, maisha ya mtaani na sauti za watu wazima, huku akitumia mwonekano wake mdogo kama silaha ya kipekee ya kisanii. Kazi na mafanikio. Baada ya kupata umaarufu mkubwa mitandaoni, Dogo Patteni alianza kushirikishwa kwenye maonyesho mbalimbali ya runinga na YouTube, hasa katika filamu fupi, short skits na ucheshi. Amewahi kufanya kazi na waigizaji maarufu kama Mwijaku, Mboto, Kinata Mkihi, Kocha wa Mbwembwe na wengine. Pia alijulikana kwa kushiriki katika maonyesho ya jukwaani na hata kutumbuiza kwenye matamasha mbalimbali. Umbo lake dogo lilimfanya awe kivutio cha kipekee, lakini ni uwezo wake wa kutumia sauti, ucheshi na akili ya haraka ndiyo iliyomvusha zaidi. Changamoto. Licha ya mafanikio, Dogo Patteni amewahi kupitia changamoto mbalimbali kama msanii. Wakati mwingine alikuwa anachukuliwa kimzaha au kuchezewa kutokana na umbo lake dogo. Pia, uvumi kuhusu umri wake au hali yake ya kiafya umewahi kuzua mijadala mitandaoni, lakini yeye mwenyewe alijikita zaidi kwenye kazi na sio majungu ya watu. Maisha ya sasa. Mpaka sasa, Dogo Patteni ameendelea kuwa mmoja wa vijana wenye ushawishi mkubwa mitandaoni, hasa miongoni mwa vijana na watoto. Ana mamilioni ya wafuasi katika mitandao ya kijamii, amekuwa balozi wa baadhi ya bidhaa na anaendelea kuigiza sauti na kutumbuiza. Licha ya urefu wake mdogo, amethibitisha kuwa kipaji hakina kimo na kuwa mafanikio hayachagui umbo wala umri, bali bidii, ubunifu na nidhamu. Mambo ya kuvutia kuhusu Dogo Patteni: anaweza kuigiza sauti za watu wazima kwa uhalisia wa kushangaza. Ana kipaji cha kuchekesha bila matusi, hali inayowavutia hata watoto. Ana historia ya kupambana kutoka maisha ya kawaida hadi kuwa na jina maarufu kitaifa. Ana umbo dogo linalomfanya aonekane kama mtoto, ingawa yeye ni mtu mzima. Hitimisho. Dogo Patteni ni mfano halisi wa jinsi mtu anavyoweza kutumia kile kidogo alichonacho kuwa kikubwa. Kutoka kijana wa Mbeya hadi kuwa nyota wa burudani Tanzania, historia yake ni ya kupendeza, kuhamasisha na ya kujifunza. Anaendelea kuwa nembo ya ushindi wa vipaji vya asili na uthubutu wa kuonesha dunia kile ulichonacho bila kujali hukumu za watu. Msikilizaji wangu, ni kusihi kusubscribe channel yangu hii pendwa ili kuwa mtu wa kwanza kupata mafunzo ya kimaisha na ya kukuelimisha. Asante.